Na sisi kama watu wa two term tunasema opposition hawana kitu yote ya kutuuzia.
Alaikum salama.
Na mimi nasema opposition ile kitu wanatuuzia ni ukabila tu, na wanashinda wakituambia Ruto aende. Nasikia Umosha akisema Ruto anaendanga nyumbani kila siku akitoka kwa ofisi. Kwa hivyo si tunasema nimesikia juzi Wamunyoro wamekuwa pale Amerika. Ye kila siku ni kugawanisha watu. Juzi aligawanisha watu kwa kikabila akisema yeye ni mwanasiasa wa Mount Kenya. Saa hii amekuja ameingililia watu wakiita watu terrorist. Kwa hivyo kuita watu terrorist ni kitu tulizoea na ile serikali ingine. Na amekumbusha wamama, kuna wamama hapa Majengo Nairobi hapa Waislamu walikuwa watoto wao wanachukuliwa ati juu wamevaa kanzu kama mimi ama ako na ndevu ati anaitwa yeye ni terrorist. Anafinywa just because yeye alikuwanga opposition side ya ODM. Ukiangalia sana upande wa Mombasa, Mombasa ilikuwanga anti-terror walikuwa wakifanya shughuli zao sana ile serikali ilipita Mombasa. Mombasa ukifuatilia vijana wengi wamama wanalia wakikumbuka vijana wao walipotea, walichukuliwa. Mama anakuja analetewa kijana wake, anaambiwa mwangalia wa mwisho, ongea na yeye, mupeane salamu ya mwisho. Kijana anapotea, anaenda na wanamwagiwa acid pale pale Masai Mara, wanauliwa. Na hiyo yote ilikuwa ni sababu ya nini? Kuambia watu sababu ya dini yao wanaitwa terrorist, na huyu mtu ni Mkenya. Na tukiangalia vizuri hapa Kenya tuko na kaunti za Waislamu pia na watu, tuko na kaunti ya Marsabit, tuko na kaunti ya Wajir, tuko na kaunti ya Garissa, tuko na Mombasa na tuko na Mandera. Hii yote ni watu Waislamu. Sasa ikifika ati Kenya hawezi vaa kanzu, ati ukiwa na ndevu utaitwa Al-Shabaab, ilikuwa fair kweli? Haikuwa fair, haikuwa fair. Na yeye akisimama akiambia ati Amerika ati watu ati Wakenya walipewa ID wajafanyiwa vetting, ati terrorist wanapatiwa ID na wafanyiwi vetting. Wacha nikuambie Bwana Gachagua, sisi tulikuwa hapa Kenya na kaunti zetu ni hizo tano, nimekuambia Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, na bado tuko na votes. Ukituita terrorist, hata sisi angalilia kura zetu, utaangalia kwa macho, utaikula kwa macho. Kura yetu yote ni two term, na tunasema two term sababu tumeumia bana, vijana wetu walifinywa wengi, vijana wetu walifinywa.
Hiyo ni kura milioni 8, ongea.
Na tafadhali Bwana Wamunyoro, usiite tena Muislamu terrorist. Waislamu saa hii wako kwa kila kabila, iko Muislamu Mjaluo, iko Muislamu kila kabila.
Hata viongozi wanawa Abdullahi Yusuf
So ukiita Waislamu terrorist, hiyo unaonesha wewe uko na kitu moja niko nayo ingine.
ameliguza bwana.